Yaani siwezi kuwa niko jamani, mechi unacheza peke yako. Waje. Kwa hiyo wakipiga kelele, oh, wanaanza kumtaja marehemu Magufuli bure. Kwanza kati yao hakuna anayefikia hata robo ya sifa ya Daktari John Pombe Magufuli. Na mimi nilioko hapa, Magufuli ni role model wangu. Hawagusi hata robo. Na mama akawaambia vizuri kabisa, mnataka nini? Nimewekea kijana mdogo Makonda, mbona mnalialia? Kama hawana pesa ya mafuta ya helikopta, tutawachangia. Kweli mimi nimeteuliwa mwezi huu wa 3, hawafanyi mikutano. Wanabadilisha tu staili. Unajua. Mara tuandamane. Jamani, hawa jamaa tukiwaendekeza wataanza kudai posho za barabarani. Oh, tumetembea sana, serikali tutengee maji, unajua pia nimeona niseme kidogo kwa sababu wananitia huzuni ninapokuwa peke yangu mtaani. Inatia huzuni kidogo. Najua na hapa mna mtu hapa, lakini kwa sababu hapa hakuna anayetaka nyimbo, anataka kutatuliwa kero zake, ndio maana hawezi hata kuja. Lakini yeye mwenyewe alipo hapo ana kero. Lakini kuna mtu amenongoneza wakati nakuja kwenye gari, akasema unajua kwa nini Tundu Lissu ameshindwa kuongea leo? Nikamwambia sijui. Mimi nilikuwa nahangaika huko, nimetoka Songwe kule, nimefika Mbarali pale, nilikuwa Mbozi pale tumefanya mkutano, na pale Tunduma pale mzee mmoja alikuwa anahangaika kwa sababu haoni, walitaka kumdhulumu watu wa ardhi akose hati yake. Jana akasema kwenye mkutano, tukafuatilia tukagundua na haki, nikamwambia kamishna nataka hiyo hati itoke, imetoka leo, nimemkabidhi yule mzee. Usiku kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 nikaenda pale mpakani Tunduma kuhoji kero za madereva wanaopeleka mizigo Zambia, DRC Congo na sehemu zingine huko Malawi. Akasema ya kwanza hiyo ya pasipoti, hawana pesa ya kulipia na masharti ya Zambia lazima wana pasipoti kubwa. Nitalipa 150,000 kwa kila dereva, nitamlipia awe na nyaraka zake tu. Ndo kazi niliyotumwa. Sasa sikujua yanayoendelea kwa wale ndugu zangu, sijui chochote. Unajua ukiwa busy na kazi yako hujui hata upande wa. Nikaja kuambiwa kumbe pale alitaka kwenda kwenye ile TV na redio kulalamika kwa sababu ndani ya chama chao cha Chadema wanafanya uchaguzi. Alitaka kwenda kumlalamikia Mbowe, anamfanyia faulo, watu wake wengi wanakatwa. Sasa Chadema wale wakajua kama na wakaweka mguu chini, haendi kutoa kauli yoyote kwa sababu kikao cha chama tujakaa. Kakwama pale, anaanza kumsingizia marehemu Magufuli. Kamfanyaje yule baba watu? Kwanza hayupo, ana miaka 3 amelala. We bado unagombana na maiti tu jamani. Uko sawa kweli leo? Kweli baba watu kalala miaka 3 bado namlalamikia tu. Ndio mjue kuna changamoto CCM oye. Basi mkisikia ujumbe huu kaka zangu, njooni site.